Ungepata stress pindi ambako hivi amefungulia wote leo hawa. Mbona kama kila mtu kafuata maji.
Naidi
Wao wa Saudia wote hawa.
Zimbwe hajafuata Zimbwe.
Eh?
Zimbwe Shehani
Zimbwe yule pale.
Zimbwe bwana.
Kibwana
Zimbwe yule pale.
Lakini kama unakunywa fanya tena.
Kapteni anazunguka zunguka, mchukue kapteni.
Ah, bwana Zimbwe. Hawa wote wa Saudia hawa wamefungulia leo.
Perfume World, Perfume World.
Eh? Wote wa Saudia hawa. Wamechanganya.
Zimbwe.
Maka namuona kapteni, wewe umeswali leo? Ah.
Zimbwe. Zimbwe.
Anatisha.
Ah, unanukia sana baba mpaka huku. Eh?
Bwana huyu bwana ndio anamiliki duka lako linaitwaje?
Perfume World.
Perfume World. Tunamaliza mechi, tunamaliza mechi kesho.
Nipo balozi hapa Kamwe. Kamwe. Niko balozi hapa Perfume World naitwa.
Ashakupa kazi?
Ah, nyepesi tena.
Ah, Isaya Dede.
Eh, Perfume World hapa.
Ah, umetokea hadi mbele.
Niko. Ah.
Tunamaliza mechi na ameniambia tumfanyie promotion.
Eh.
Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza na bosi wetu GSM, nitakwenda kuchukua kibunda kidogo, alafu nitakwenda kufanya challenge pale ya kuwanunulia perfume wadada wa Yanga tu, waje pale wafanye shopping, mimi nitakuwa nawalipia.
Zoezi unasimamia mwenyewe mwenyekiti.
Ana bosi anatoa hela, mimi nasimamia zile hela.
Ah, yani hela ndio sanatoa GSM.
Mimi naenda mwenyewe pale.
Wewe ndo mratibu, ndio kila kitu.
Kwa hiyo kuna vigezo nitaweka.
Mike zinazoenda ku break news si unaziona?
Eh?
Mike zinazoenda ku break news si unaziona?
Kwa hiyo mimi nitakuwa niko pale, kwa hiyo waambie wadada wa Yanga wajiandae. Tutakwenda Perfume World, watakwenda kuchagua manukato wanaoyahitaji kwa sababu ndio
Kuna vigezo kwa wadada au ni
vigezo nitavitoa. Vipo sasa zoea. Yaani tu vigezo. Kuwa wa Yanga namba moja, alafu kuna vingine nitavielekeza pale.
vingine visaidizi?
Visaidizi ili uweze kupata sababu naweza nikakuuliza mwanachama wa Yanga ambaye ni mdada ili upate perfume, na nikakuuliza taja majina matatu
Na kadi ya wanachama watakuwa nayo.
Depu
ya Depu labda majina ukitaja Depu majina matatu unachukua perfume.
Faziza.
Ni maswali madogo madogo, vigezo kama hivyo. Kwa mfano sio wa Yanga, si yule pale watu wengi hujua wamfahamu. Utawaambia sio wa Yanga ana umri gani? Ukijibu umri wake unapata perfume. Mkurugenzi wa wanachama na masoko huyo hapo. Nampigisha shoti anakuja. Njoo, njoo mkurugenzi. Umeona bwana? Sasa nikaweka swali kwa wanachama ambao ni madada. Bwana, kampeni hapa ya kwenda kupromote duka la perfume la Mohamed Hussein.
Inaitwa Perfume World.
Duka perfume ya ligi ikisimama hapa. Kwa hiyo nitakuwa kigezo namba moja ni kuwa shabiki wa Yanga mdada. Alafu nitakuwa na maswali. Kwa mfano, ukimtazama mkurugenzi wa masoko na wanachama ana wake wangapi? Atakuwa sasa mnajibu pale. Kwa hiyo nitakuwa mumfuatilie, si ndio?
Mbona kama umestaki bwana?